Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Mambo vipi Mwanamino TV, karibu sana na asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Tukushukuru kwa kipekee zaidi wewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu na ambaye bado hujasubscribe, tukuombe tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe chini kidogo ya video hii ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali. Moja ya vitu ambavyo wapenzi wa muziki wa Bongo Flava wanavitamani kuviona sana ni ushirikiano wa wanamuziki wa Bongo Flava, wasanii wetu kuachana na masuala ya beef na kuweza kushirikiana katika mambo mbalimbali ili kutengeneza sana muziki wa Bongo Flava kwenda kimataifa zaidi. Tumekuwa tukishuhudia wasanii kama wa Nigeria, ni moja kati ya taifa ambalo kwa sasa linafanya vizuri sana kwenye game, zaidi kwenye upande wa Afrobeats, wanafanya ngoma kalikali sana ambazo zinatoboa worldwide. Lakini licha ya kuwa na ushindani mkubwa, bado tu wamekuwa wakionyeshana ushirikiano mzuri, wakishirikiana katika mambo mbalimbali ya kikazi. Sasa kwa Bongo Flava ni kama beef ilikuwa inachukulia nafasi kubwa sana kwenye game na wasanii kushindwa hata kushow some love pindi wanapokutana, kila mmoja kushindwa hata kumuonesha mwenzie mapenzi. Lakini kwa upande wa Harmonize na Alikiba imekuwa tofauti sana, na hii itakuwa ni mara ya pili Harmonize kuonekana na Alikiba wakiwa katika mazingira ya peace and love. Hii ilitokea usiku wa kuamkia leo pale Zanzibar, ambapo Alikiba alikuwepo pale kwenye shughuli ya Kizimkazi, lakini pia Harmonize pia alikuwepo pale. Sasa kipindi Alikiba akiwa ameshuka kwenye stage baada ya kutoa burudani la kutosha, alipata wasaa mzuri wa kufanya interview na Video Vidox kutoka Millard Ayo, Ayo TV. Sasa baada ya kuwa akipiga story Alikiba na Video Vidox, alitokea Harmonize na kumkumbatia Alikiba kama unavyoona, na of course Alikiba alishtuka kwa sababu alikumbatiwa bila kujua nani kamkumbatia ghafla ghafla, lakini baadaye aligeuka na kumuona Harmonize na mambo yalikuwa kama hivyo unavyoona hapo. In short ni kwamba Alikiba kureact vibaya kwa sababu wengi walizani labda siku moja ingetokea namna hii tungeona zingeruka ngumi au yangetokea mavurugu yasiyokuwa na msingi, lakini imeonyesha kwamba licha ya yote yanaendelea mitandaoni na nini na masuala ya kibiashara na muziki, bado upendo upo kati ya Alikiba na wadogo zake. Na hata baada ya kupokea love kutoka kwa Harmonize, Video Vidox alimhoji Alikiba kuhusiana na hicho ambacho kimetokea hapo, amepokeaje hilo kumbato la Harmonize, eh? Na alisema kwamba ni kawaida, yeye ni mkubwa, kwa hiyo unapokuwa mkubwa kuna vitu vingi sana ambavyo inabidi uvipokee, eh? Kuna vitu vibaya utatakiwa uvipokee, lakini pia kuna mapenzi kama hivi, mdogo wako ukionyesha love, mdogo wako akionyesha love like this, huwezi kuact vibaya. Kwa hiyo ni vyema tu na yeye ana appreciate, eh? So hiyo ilileta maana kwamba amani inaendelea kati ya wasanii wa Bongo Flava kwa upande wa Harmonize na Alikiba. Nadhani ni majuzi tu Harmonize ameachia wimbo wake diss track ya kuwadisi wote wawili, kumdiss Alikiba na Diamondplatinumz, na hakuishia kuwadis kwenye diss track, aliamua kabisa kuandika hadi kupitia Instagram kwamba kuna mabrother wa Kigoma wawili wameamua kuungana ili labda kunitikisa. Kwa hiyo pale alikuwa anamaanisha Alikiba na Diamondplatinumz labda wameungana kwa sababu ya kumtikisa. Unajua pakati Alikiba na Diamond wamekiki sana mitandaoni. Kulikuwepo hakuna story nyingine ya wasanii wengine wa Bongo Flava isipokuwa tu story za Alikiba na Diamond, design walivyokuwa wanajibizana kwenye mitandao. So hiyo ni kutoka huko Zanzibar. Hayo ndio yaliyojiri huko. Alikiba na Harmonize, hali ilikuwa namna hiyo kama unavyoona katika video clip hii, na full interview iko kule kwenye YouTube channel ya Millard Ayo. Nadhani unaweza ukaenda pale ukajionea mambo mengi ambayo yalitokea kule, ikiwemo pia Shilole yupo katika watu pia ambao wali appreciate sana show ya Alikiba, na Shilole pia kwenye interview alitokea na akamkumbatia Alikiba, akampongeza pia, akamwambia brother, umeua sana kwenye show ulofanya, ilikuwa kibabe. Kwa hiyo huko mambo yalikuwa mengi sana sana sana. Mwijaku pia ni moja kati ya watu ambao walifanya mambo mengi ikiwemo kuperform kwenye show ya Kizimkazi. Ana wimbo wake Mwijaku, nadhani wengi hawajui, lakini Mwijaku ana singeli yake moja hivi ambayo aliperform live pale na Baba Levo. So hayo ni katika yale mengi ambayo yalijiri huko, na kama ilivyo ada, sisi kazi yetu ni kuhakikisha haupiti na taarifa yoyote. Tunahakikisha kila time unapokea update mbalimbali juu ya yote ambayo anazidi kuchukua nafasi kubwa kwenye mitandao. Mimi kikubwa ninachoweza kukuomba ni kwamba hakikisha unapitia neno subscribe chini kidogo ya video hii hapo, ili wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu pindi ninapokuwa na any news.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.